Crazy Rocket now available on PMBet.
Asanteni sana kwa ushindi siku ya leo, alama 3 katika uwanja wa ugenini. Kwako kama mdau mkubwa Pamba Jiji, imeleta mlezi, yes, inaleta tabasamu kiasi gani?
Nafikiri leo mmeona sisi tulisema usajili wetu wa kimya kimya, na tulisema dirisha dogo tutavunja benki, tutasajili wachezaji. Watu wengi waliniuliza kwa nini mmemtoa George Mpole, nikawaambia tunalenga kuimarisha kikosi chetu. Kwa nini tumemwacha Eric Okutu? Tukasema nia kubwa ni kuboresha. Kwa hiyo maboresho ya kikosi nafikiri kwa wapenzi wa mpira watakuwa wameyaona kwamba yamelipa. Tuko ugenini, figisu figisu za uwanjani mmeziona, lakini hatimaye tumepata pointi 3. Kwetu sisi leo ilikuwa dhamira yetu, hii game tulikuwa tunaitaka. Nia yetu ni kuboost morali kwa ajili ya game ya Azam tarehe 9 CCM Kirumba. Na hiyo CCM Kirumba hata tuma mtoto sokoni. Tunataka tuhakikishe Azam anapasukia pale pale Kirumba, na huo ndio mkakati wetu kwa sasa. Kila game tuokote pointi 3, game ikiwa mbaya tuokote pointi 1, lakini kwa sasa tumesema hatukubali kupoteza mchezo kwa sababu hali yetu mnaijua ilikuwa ni mbaya.
Kwa hiyo inaenda kumaanisha wana TP Lindanda waamini kwamba mzunguko huu wa pili si wa kupoteza tena.
Mimi kauli yangu huwaga niliwaambia tu kwamba Pamba haitashuka daraja. Kwa hiyo tukifungwa, tukishinda, at the end malengo yetu ni kubakia kwenye ligi kwa njia yoyote, ili mradi timu ya Pamba isishuke daraja, ibaki kwenye ligi, kwa sababu Pamba ndio pride ya watu wa Mwanza na kanda ya Ziwa, na sisi hatuko tayari kuona watu wa Mwanza wanapoteza timu katika ligi. Tumeshajifunza mambo mengi. Sasa hivi hata washabiki wameanza kuwa na imani. Mmeona kundi kubwa la washabiki uwanja wa Jamhuri tumeuteka sisi kutoka Dar es Salaam. Wale ni Pamba fans kutoka Dar es Salaam. Tumepeana majukumu. Wale wanaoishi Dar es Salaam, mechi ikichezwa Morogoro, ikichezwa Lindi, ikichezwa Dodoma, wao wana majukumu ya kwenda huko. Sisi tunaokaa Mwanza, mechi ikichezwa Kagera tunatakiwa twende kule. Kwa hiyo tumegawana. Kwa hiyo tunao viongozi wanaosimamia hamasa Dar es Salaam wakiongozwa na Paresh Kotecha na PJ, alafu tunao viongozi wanaosimamia hamasa kwa upande wa mechi zikichezwa mkoa kanda ya Ziwa.
Mheshimiwa, labda umekuwa unahamasisha sana michezo kila mkoa unapokuwa unaenda, lakini ukiondoka timu zinakuwa hazina mwendelezo mzuri. Ni mikakati gani sasa wewe kama kiongozi umeiweka kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ukiondoka wale wanaokuja waweze kuendeleza?
Mpira ni hobi, mpira ni kiongozi mwenyewe passion yake. Tunatumia muda mwingi kwenye mpira, na wakati mwingine watu wananiuliza unashughulika kweli na mambo ya maendeleo? Na wauliza kilichokwama ni kipi? Kwa sababu kazi zetu tunafanya, lakini extra time tunaoipata lazima tu, kwa sababu hii pia ni ilani ya uchaguzi. Kwa hiyo tuna support michezo kama ambavyo rais wetu Dr. Samia ana support michezo, ni moja kati ya vipaumbele vya serikali ya awamu ya 6, na mimi nikiwa gavana katika mji wa Mwanza basi ni vizuri nikatumia. Kwa hiyo ni kweli nilikuwa Mbeya, nilikuwa Sumbawanga, tulisupport tukaleta timu ya prison, tulikuwa pale Moshi nikaingia na timu ya polisi, nilivyotoka ikafa. Kwa hivyo lakini hatuwezi kuacha, ni lazima tufanye. Kwa hiyo wale wanaokuja nyuma yetu wakiwa nao wapenzi wa mpira, tuna hakika kabisa na wenyewe wataendeleza yale mazuri tulioyaasisi.
Mheshimiwa Mtanda, tunaona umeongelea bonasi. Je, hii kitu itakuwa ni ya mwendelezo kwa mechi zote?
Hii ni endelevu, tumeshasema mechi zote zilizobaki na hatutataka kuwakopa wachezaji. Bonus ukishinda leo mechi, kesho tunakupa. Na kila mechi tunakwenda na milioni 5 mfukoni. Waamini kwamba hela tunayo, lakini huwezi kwenda na milioni 10 kwenye gari. Kwa hiyo tumekuja leo milioni 5 tunawapa, wakifika Mwanza tunawapa milioni 5, na kila game wakitoa sare tunawapa milioni 5. Huo ndio mkakati wetu, na hiyo ni kuwahamasisha zaidi. Lakini mimi mkuu wa mkoa nina goli la mkuu wa mkoa, huwa silisemi hadharani. Kwa hiyo hata hapa Matthew lazima ale mshiko leo, kwa sababu ndio mkataba wetu, hata mkataba wake kwamba akifunga goli ni lazima apewe goli la mkuu wa mkoa.
Mheshimiwa, tuzungumzie sababu ya Eric Okutu kusalia Mwanza na maamuzi mtatoa lini kuhusiana na mchezaji?
Amesalia Mwanza akifanya nini? Sisi tumeshafanya termination of contract. Kilichobaki Eric Okutu analipwa haki zake. Akishalipwa haki zake, kwa sababu tunajua mikataba ya kimataifa na klabu nyingi zinafungiwa kama huwezi kuwalipa wachezaji wa kigeni. Sisi Pamba hakuna mchezaji anayetudai na tulishawapa signing fee zao, tumevunja mkataba kwa sababu tulitaka kuboresha kikosi chetu. Kwa hivyo yeye Eric Okutu ni rafiki yetu, ni ndugu yetu, tunampenda, Lakini hatuna tatizo naye.